Global Exclusive.
Kwa mujibu wa katiba yetu, Tanzania maana yake ni eneo lote la Zanzibar, sawa, la maji na ardhi, na eneo lote la Tanzania bara la maji na ardhi. Na wale waliosaini na watu wote wanaokaa pale ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo hilo nalo tukaliona na likasikitisha sana kwa jinsi tulivyokwenda. Lakini jambo jingine najaribu sana kuliangalia ni kuwa na makubaliano ambayo ni matumizi ya sheria. Utafiti wetu na utambuzi wetu ukatuelekeza mahara kwamba misingi ya sheria zetu za Tanzania zote zimejengwa katika mambo yafuatayo. Moja, sheria za Kiingereza, English law. Pili, katiba na sheria zingine za nchi yetu. Sawa. Tatu, sawa, maamuzi ya mahakama zetu. Sawa. Nne, mila za sheria za Kiislamu. Sawa. Tano, mikataba na sheria za kimataifa. Na sita, mila na desturi za Tanzania na Watanzania. Sawa. Na inasema yale mambo yanayohusu Waislamu yanaweza yakatumika, tunaweza tukatumia sheria za Kiislamu hasa kwenye mirathi, si na nini na nini na nini na nini. Yale mambo yanayotuhusu sisi Wakerewe au Wasukuma au Wanyaturu au Wachaga, tutatumia wakati mwingine mila za Kichaga, zitaishauri mahakama kutoa uamuzi. Sawa. Kuna yale mambo ambayo tunakwenda nayo kwa jinsi sheria za kimataifa zilivyo. Sawa. Kuna mambo ambayo tunakwenda nayo kwa kutumia sheria zetu na katiba yetu. Lakini yakishindikana, kama hayo mambo yote hayaelezwi kwenye hiyo mambo tuliyotaja, ndio tunapokwenda kuangukia sheria za Kiingereza. Kama kuna jambo ambalo mpaka leo sisi hatujaliuisha na kulifanya liingie kwenye Tanganyika na Tanzania, tunakuwa tayari tunaweza kuangukia kule. Lakini ni kitu muhimu sana kukumbuka kwamba hapa kwenye jambo liko kwenye msingi wa sheria, wanaosema tunatumia English law hawako sahihi. Na tukaendelea baadaye kwamba haya maelewano ni kati ya watu wawili ambao wanatoka kwenye mila tofauti. Sasa kama ukikutanisha na kama wewe ni muungwana na makubaliano yote kwenye iga, kwenye ubia lazima kuwe na kuheshimiana, sawa, na kuthaminiana na kutendea ilivyo haki. Sasa mimi siwezi kutaka, nchi yetu Tanzania haiwezi kutaka kushirikiana na nchi nyingine halafu ikailazimisha ile nchi kukubaliana na sheria zake zote. Sawa? Hiyo kwanza itaifanya yale maelewano yawepo, itamfanya yule mtu tunayetaka kuingia naye kwenye ubia akose amani, sawa? Na mwisho wa siku tutaupoteza hayo mahusiano. Kwa je, sisi na Dubai kuna kitu gani kinatuweka pamoja? Sawa? Lakini pia haisemi hiyo kwenye maelewano tuliyoangalia, haisemi kwamba toka mwanzo mpaka mwisho sheria zitakazotumika ni za Kiingereza. Sawa? Sasa Dubai na sisi tunaguswa guswa na sheria za Uingereza. Sawa? Si ndio? Lakini pia jambo tunatafuta jambo moja, sheria moja ambayo inatugusa katika yale mambo ambayo tutakuwa tunapishana. Ndio maana hata tuliposema kwenye mzozano kwamba tukitokea kuna tofauti, utaratibu utakaotumika ni kwamba itatafutwa eneo ambalo ni si la upande wote. Kwa hiyo tunatafuta kitu gani ambacho sisi na Dubai kinatuweka pamoja ili tuweze kuendelea katika ubia wetu katika habari ya maliziano na maelewano. Kwa hiyo si jambo ambalo kwamba ni la unyonge. Sawa? Kwenye sheria hakuna mnyonge na mtu ambaye sio mnyonge. Ila kwenye maelewano inawezekana, sawa, kwa sababu lakini unamlindaje mnyonge au unamlindaje mkubwa? Kwa kutafuta sehemu ambayo ni sahihi kwa wote, ili wakati mnajadiliana muwe na amani wote, kama kuna jambo ambalo limetokea. Jambo jingine ambalo limeelezwa na wanasheria ni jambo la hasa limetoka kwa Profesa Shivji kwamba Sisi Tanzania tumetoa kila kitu, yani tuna wajibu mkubwa kuliko wa DP. Na DP ana haki zaidi. Lakini kitu ambacho hakuambia Watanzania ni kwamba maelewano ya Intergovernmental Agreement IGA na mikataba inayokuja inaokwenda kwenye ukoo wa mikataba au maelewano yanayoitwa Bilateral International Treaties, BIT. Na kwenye nani hizo huwa kuna kifungu wanakiita kifungu mwamvuli, sawa? Kifungu wao wanasheria wanaita umbrella clause, sawa? Umbrella clause inawekwa ili kulinda maslahi ya nani? Ya yule anayekuja, mgeni anayekuja kufanya kazi kwenu, kwamba mnampa vitu vingine ambavyo kama sisi hivyo tunavyosema sisi kanisani wanatuambia sisi ni mwili mmoja, si ndio? Lakini ni wewe mwanaume unayolipa mahali. Sisi tunavuta wawekezaji. Sasa tunampa chambo gani? Hatuwezi kumroa yule mwekezaji kwa chambo, kwa ndoano ambayo haina chambo.
Lazima kuwa na chama.
Lazima kuwe na chambo. Na chambo hicho ndio kunacho kuonekana kwamba tunampa haki nyingi, tunampa nini, tunampa nini, tunampa nini. Kwa hiyo mtu yote ambaye yani Profesa Shivji angekuwa muungwana, angetuambia Watanzania kwamba kwa hii international bilateral international treaties kuwepo kwa na ni bilateral kwa sababu ni kati ya nchi yetu na nchi nyingine. Na sisi tunamtaka yule mtu aje kwetu, je, tunampa yani ndoano gani tunampa? Ni jambo ambalo ni misingi ambayo ingetengenezwa kwamba kwa vyovyote vile huyu bwana mkubwa kama tukikubaliana angepata kweli haki zaidi kuliko wajibu wetu, sawa? Na sisi tungekuwa na wajibu mkubwa kuliko haki tunazopata. Lakini je, hizo zinapoteza tunachokwenda kufaidika? Mwisho wa siku tutafaidika na uwekezaji, sawa? Si ndio? Kwa sababu kwenye kuwekeza tusiangalie tu asubuhi tumepata nini, lakini tuangalie mwisho wa siku tunafanya nini, tunapata kitu gani. Ndio kitu ambacho tunakiangalia.
Nyinyi kama wanasosiolojia, hili nyinyi kwa upande wenu mnalizungumziaje kuhusiana na hoja ya wananchi kutoshirikishwa?
Sasa kuna ibara mzuri sana inanukuliwa kila siku, inaitwa ibara ya 8 nadhani ya katiba yetu. Inasema mamlaka yanatoka kwa wananchi. Sawa? Lakini mamlaka, wananchi wakishatoa mamlaka kwao wanabaki na nini? Serikali ipo inatengenezwa na wananchi, na ikishawekwa pale inapewa mamlaka na wananchi. Kwa hiyo wananchi wanabaki na wao, wanabaki na kuiangalia na kuiwajibisha. Sawa? Na katika utaratibu wa wetu kwenye nchi ya demokrasia na ustaarabu, hayo mamlaka yanatolewa kupitia uchaguzi. Kwa sisi tulikuwa na mamlaka 2020, watu wakaja kutuomba hayo mamlaka na tukawapa walioko madarakani sasa hivi. Kwa wananchi tukabakiza na nini kuwajibisha. Sawa? Sasa kuwajibisha kunatokana na kupiga kelele tu. Tunaambia jamani, hivyo mnavyoenda sio sawa. Ambalo ni jambo linafanyika vizuri. Jamani, mnavyoenda hivyo sio sawa. Sawa? Lakini hawa watu kama wanatukaidi, tutakuja kukutana nao unapofika uchaguzi mwingine. Pale ambapo mamlaka yanarudi mikononi mwa wananchi, halafu tunatafuta sasa kama walituuzi, walitutia kichefuchefu, tunaambia bwana, safari wewe kwa uliotufanyia na tulikuwa tunakuonya utusikii. Sasa wewe kaa pembeni, wacha tujaribu huyu mwingine. Ndivyo namna mamlaka inavyocheza. Sasa tunawashirikishaje wananchi? Zana ya ushirikishwaji iko kwa namna ambavyo serikali inafanya nini? Inafanya kazi, vyombo vyake, kwamba baada ya kutolewa yale mamlaka wanaoshirikishwa tunatumia bunge na mabaraza ya halmashauri zetu, mabaraza ya serikali za mitaa. Wale tuliowatuma kule ndio wanaenda kufanya nini? Kutusemea. Sasa tumeona kutumia wanazuoni kwamba Iga ile mikataba ya maelewano ya kimataifa kati ya nchi na nchi sio lazima yapelekwe kwa wananchi. Sawa? Na sasa hivi nadhani toka kelele za Zitto kuhusu mkataba wa Buzwagi, sawa, na ilipokuja awamu ya 5, wananchi wamekuwa wameshuhudia inafanyika live, mikataba inasainiwa kwa uwazi kabisa mbashara. Sawa? Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kufanya nini? Ya kushirikisha. Hata inapofanyika nje, yule msemaji wa rais huwa anatoa taarifa kutoka Ikulu. Rais alikuwa nje, sijui alisaini 1 2 3, alisaini 1 2 3. Kwa hiyo wananchi wanapewa nini? Wanapewa taarifa. Na kwa hili ukisoma yale maiga, ukisoma ile utaratibu unasema kabisa kwamba hawa watu wawili walio saini walisema vyombo vya watu vishirikishwe. Kwa hiyo serikali yetu ilichofanya, tulichogundua ni kwamba ilipoamua kupeleka jambo hilo bungeni, sawa, bunge tayari hapo ni kuwashirikisha wananchi. Kwa hiyo katika hili wananchi wameshirikishwa kwa namna ambayo ni inawezekana, kwa sababu namna uwezekano wa kuwashirikisha Watanzania wote sio rahisi, sawa. Hilo ni jambo ambalo halitekelezeki, sawa. Lakini serikali imefanya, imepeleka bungeni, bunge nalo limeita wadau na wanawakilishi wa Tanzania wamefanya nini? Wameongea kule bungeni. Sasa tunawaamini, hatuwaamini, haiondoi ukweli kwamba wamefanya nini? Wameshirikishwa. Sawa? Ni kama mzazi ukizaa mtoto kama hakusaidii, sio kwamba wewe hujazaa. Umezaa. Kuna hoja ambayo imeletwa ambayo ni nzito sana kwamba Dubai sio taifa. Sawa? Ni kati ya falme 7 zinazounda United Arab Emirates. Umoja wa Falme za Kiarabu. Sasa swali linakuja, je, ina uwezo wa kuingia mkataba na nchi? Sisi hapa tunawe kwamba Zanzibar kama sehemu ya Tanzania haina uwezo wa kuingia mikataba mpaka ije iingiwe na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, Dubai ina uhalali huo? Hilo hatukupata majibu yake. Sawa? Kwa ni jambo ambalo linapaswa kuangaliwa kwa uangalifu. Sawa? Ingawaje kwa wanazuoni wanasema states zinaweza pia kuingia intergovernmental agreement na nation au na state nyingine. Sasa sijui kama sheria ya Dubai inaruhusu. Ingawa sheria ya Dubai kwa katiba yao inasema mtawala wa Dubai ambaye sisi tumeingia naye mkataba ndiye kiongozi namba 2, ndio makamu wa rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu. Sawa? Je, hiyo inampa powers za kuingia huku? Hakuna kokota ambako tumepata maelezo hayo. Kwa hiyo serikali wanapaswa kuwa waangalifu. Sawa? Kama yale sheria zetu sijui inakuwaje. Waangalie kama Dubai ina hadhi ya kuingia. Kama haina hadhi, sawa, si ndio? Sasa hata hayo makubaliano intergovernmental agreement yatakuwa ni batili. Sawa? Kwa hiyo itategemea kama kule wanasikia kichefuchefu wao wanasikia au wasikii, lakini hilo jambo ni muhimu. Sawa? Si ndio? Ni muhimu sana watu wakafanya nini? Wakaliangalia. Kwa nini lilipelekwa bungeni? Lilipelekwa bungeni kwa sababu hii ya utawala bora tu na kuwashirikisha wananchi. Ndicho kitu ambacho sisi tumebaini. Na ndio maana bungeni lilikuwa linashikika, linatoka mikononi. Spika akisoma zile kanuni unaona kama kitu anachotaka kuhangaika nacho sio sahihi kwa mujibu wa sheria na kanuni zao. Na mbunge mmoja alisema, nadhani anasema, jamani, kazi yetu sisi sio kuandika mikataba kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo pengine hili kwa kutumia ufahamu wetu na uchambuzi wetu, kilichopelekwa mle ni sera na utaratibu. Na ndio maana bunge nalo bila kufahamu au kufanya lilienda kisahihi, likatoka na azimio. Kama tunataka bunge lizae sheria, litazaa sheria kama kilichopelekwa bungeni ni mkataba.
Kwa kilichopelekwa bungeni kama sio mkataba, kilichozaliwa hakiwezi kuwa sheria.
Kwa namna hiyo kwamba mkataba endapo wakiingia unaweza tena kurudishwa bungeni kama sheria inavyotaka.
Ndio, serikali kuna mikataba ambayo lazima iende ipate baraka za bunge. Na hasa mikataba ile ambayo kwa sheria yetu ya mwaka 2000 na nadhani na 17 ya rasilimali za asili, natural resources, sawa? Zile ni lazima ziende. Na sasa hivi sasa kuna mgogoro mwingine umekuja. Je, bandari ni mali ya asili? Bandari ni natural resources? Sisi jibu letu kwa ufahamu na nani zote zilizopo, bandari sio natural resource. Ni artificial, imetengenezwa na binadamu. Sawa? Ila fukwe ni natural resource. Sawa? Lakini bandari sio natural resource. Kwa kama iliwekwa kule, iliwekwa kwa namna ambavyo sio sahihi.
Inajadiliwa.
Shida sisi tunayoiona ni kwamba kwanza jambo lenyewe ni jipya. Sawa? Ni jipya katika mazingira mapya. Sawa? Kwa hiyo ni letu la kwanza. Sawa? Katika haya mazingira tulionayo. Tunajua mikataba ya kuwapa watu kuendesha, kwa mfano airport ya Dar es Salaam inaendeshwa na Swissport. Ndio wanapakua na kukagua mizigo yetu. Ndio wanaojua tumebeba unga au dagaa, sawa? Si ndio? Au tuna silaha au tuna vitu gani? Sawa? Na wako pale miaka nenda rudi. Wala usalama wetu haujawahi kuhatarika kwa sababu wanaotupakulia na kutupakia mizigo yetu ni Swissport. Sawa? Mwanza tuna yako, sawa? Ndio wanaotukagua, ndio wanaotuingiza kwenye ndege. Lakini mwenye mamlaka ya kiwanja cha ndege yupo na ni Tanzania na anaangalia vitu vyote. Maisha yetu hayajawahi kuwa hatarini kwa sababu anayekagua mizigo yetu, wala usalama wetu haujawahi kuwa hatarini wala nini. Marais wetu wote wanapita hapo na sisi tunaenda tunapita hapo, lakini hatujawahi kudhurika kwa jambo lolote isipokuwa mazingira tulionayo sasa hivi ni tofauti. Pili, serikali haikuchukua tahadhari, sawa, kwamba kwa hiki kizazi tulicho nacho, sawa, na uongo unatembea haraka kuliko ukweli, ikitokea jambo la uongo likatokea au nchi ikaelezwa tofauti, itakuwa ni ngumu sana kufanya nini, kujenga tena imani kwa wananchi. Sawa. Kwa haikuchukua hiyo tahadhari. Sawa, na haikuchukua tahadhari kwa sababu pengine iliamini kwamba wana nia njema. Sawa, lakini sio katika mazingira ambayo tunafanya kazi sasa hivi. Inawezekana hakuna weledi wa kutosha kwenye serikali kuhusu namna gani ya kushughulika na jambo hili na jambo hili na jambo hili.
Nyinyi kama wana sosiolojia, wana sayansi ya kijamii, mnaishauri nini jamii?
Tumeona maeneo haya mawili, upinzani wa kibiashara na kimasilahi na upinzani wa kisiasa, wa kipinzani wa kisiasa. Na tunapenda kumrejea utafiti uliofanyika duniani kwamba sasa hivi dunia nzima watu ambao hawako serikalini, ambao sasa tunasema ni upande wa upinzani, wana sura zifuatazo. Hawataki serikali iliyoko madarakani ipate fedha za kuendesha mambo ya kuendesha serikali, wanaita defunding. Kwa serikali ikisema, ikitengeneza mpango wake wa kupata hela, unaona wapinzani wanasema hapana, unaumiza wananchi, unafanya nini? Wao wanacholenga ni kuhakikisha serikali haipati hela, inakwama. Jambo la pili tunaloliona kwenye sura ya upinzani sasa hivi duniani ni kwamba vyama vya upinzani vyote dunia nzima, sio Tanzania tu, havitaki kushirikiana na serikali. Sasa havitaki kuipa ushirikiano, kwamba akitaka hivi wao wanaenda hivi, akitaka hivi wao wanaenda hivi. Jambo la tatu ambalo tunaliona kwenye sura ya upinzani dunia nzima sasa hivi ni kupinga. Sio kutoa ushirikiano tu, unaweza kutoa ushirikiano lakini hushiriki, lakini unaacha jambo lifanye nini? Jambo liende. Lakini ni kukwamisha kila jambo linalofanyika. Lakini mwisho zinabeba sura ya kutotaka kushiriki kabisa.
Kwa hapaki wanaenda nyumbani, wataona tutakavyofanya. Ilipotoka tozo wakasema zinaumiza nini wananchi. Sawa? Zitoke au zifanye nini? Hii serikali inasema jamani, tunatafuta hela. Na serikali haina mahali kwingine kokote inakopata hela isipokuwa kwa wananchi wake. Sawa? Na watu wote lazima walipe nini? Kodi. Lakini sisi tunachowaambia wananchi ndivyo ilivyo. Lakini tahadhari sasa kwa wananchi. Tuwe kama wale watengeneza sigara. Wanatengeneza sigara, wanataka wauze, wapate pesa. Kwa hiyo lakini kwenye pakiti zao za sigara wameandika sigara ni hatari kwa maisha, uvutaji wa sigara ni hatari kwa maisha yako. Sawa. Kwa hiyo sisi tunataka wananchi tu na tahadhari ile kwamba wapinzani wana haki ya kusema wanachotaka kusema. Ni haki yao kutokumpa ushirikiano na kumuombea njaa aliyoko madarakani, sawa. Haiba nyingine tuliyoiona ni kwa taaluma. Kuna watu wameingia kwenye mijadala huu wakibebwa na taaluma yao, sawa, au na kazi walizonazo. Tuna watumishi kwenye serikali ambao hawaendi kazini kuzalisha ili walipwe, wanaenda kazini ili walipwe. Sawa? Si ndio? Wenzetu wanaenda kazini wazalishe ili walipwe. Sawa? Sisi ndivyo tulivyolelewa na ndiko tamaa yetu ilikofanya nini? Yaani tamaa yetu ni kufika kazini. Sawa? Kupata tena, wakati mwingine unapata ajira, hata tamaa yetu ni kupata ajira na inaishia hapo. Kufanya kazi hakupo tena. Njia sahihi ya mwanasheria aliyesomea anayejua sheria na utaratibu wake ni kwenda mahakamani. Huko atavutana. Ndio maana mwanasheria mkuu wa serikali, jamani, mwenye hoja na mimi nafurahi kwenda mahakamani. Mimi ningetamani hata kesho mwanasheria nguli Bwana Nshara, mwanasheria nguli Issa Shivji waongoze watu kwenda mahakamani kupinga kama hichi wanachoona ni sahihi, kama wanaamini. Lakini kama hujiamini unakwenda kwenye kupigana tu holela, atakayeshinda ashinde, mwenye haki atapata, yani sandakarau. Lakini sio swala la kitaaluma. Kwa upande sasa wa serikali, serikali imeonyesha mapungufu makubwa sana kwenye kukinga, kwa sababu tuna KK zile kuepusha, sawa, na kuzuia, sawa. Kwanza kuepusha, kuzuia, halafu kukinga, vitu vitatu hizo KK. Kwa sehemu zote serikali imefanya nini? Imeferi. Na mimi nitatoa mfano mmoja kwamba haikujiandaa kwamba kuna jambo, na kwa hii dunia ambayo sasa imefika kwenye mnara wa Babeli, kila mtu ana lake, sawa? Na kwa nchi yetu ilivyo, jambo la kwanza ndilo la ukweli. Yaani kujisafisha, watu wakishasikia jambo la kwanza watu wanaondoka na hilo. Sasa serikali haikujiandaa. Na mimi kwa kuthibitisha, mimi kwa mfano tumebaini, kasikitika sana kwamba pamoja na kwamba ya hii IGA inasema Tanzania, sawa, waziri aliye saini anasema Zanzibar haimo. Ni kweli bandari za Zanzibar hazimo, sawa. Sasa huyu ni mtu ambaye yani sisi tunavyoiangalia ni kuona kwamba je, ni kitu gani alichokisaini. Tanzania tunajua ni eneo lote la Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Sasa kiongozi wa serikali anaenda wapi kuacha hapo? Yaani anakoenda ni mahali ambako anapotosha, anaelekeza vibaya, na atafika huko mbele atafanya nini? Atakwama. Sawa. Kwa jumla sisi tulikuwa tunaliona hivyo. Lakini mwisho wa siku sisi tunachoona ni kwamba ziko sababu warau kwenye mjadala hatubishani kwamba bandari yetu au bandari zetu hazina ufanisi ambao unatakiwa katika ulimwengu wa biashara ya bandari leo. Ni biashara ambayo imebadilika. Na uwezo wetu sisi kama Watanzania umefikia hapo ulikofikia. Sio kwamba sisi ni wavivu, hapana. Uwezo wetu umefikia hapo tulipo. Ili tuende mbele tunahitaji msaada. Na njia mbili za kuingia, tumejaribu mikopo, itasaidia kulipa tunahitaji, lakini kama kuna ubia huna sababu ya kwenda kwenye mkopo. Kwa hiyo ni nia nzuri, kinachotakiwa ni utaratibu ambao umeanza na tunatakiwa tuipe serikali nafasi.
Lakini kinachotokea sasa hivi serikali inatishwa na yenyewe kama inataka kutishika kuendelea kutumia mamlaka iliyopewa nayo kikatiba. Wasiogope. Sawa? Wataadhibiwa, sawa, wanaweza kuadhibiwa kwa kuonewa. Wapo watu walioadhibiwa kwa kuonewa, mmoja wapo ni Yesu, aliuliwa bila kosa, lakini kwa nia mbaya. Lakini tujue kwamba siku zote ukweli na dhamira njema hushinda. Sawa? Na uongo unatembea haraka kuliko ukweli. Ukweli utakuja kuibuka na utasimama. Kwa hiyo tusiitishe serikali na wala serikali isikubali kutishwa kuacha kufanya kazi yake kwa mujibu wa serikali. Ndio wenye dhamana na wamepewa mamlaka hayo kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo kama ina jambo jema na kwa dhamira njema ilifanye, ijiandae kutoa maelezo kwa jinsi inavyokwenda. Vinginevyo tuipe serikali fursa ifanye mambo yake na jinsi inavyofanya. Tena kwa kumaliza, nitumie nukuu za marais wa Marekani. Marais wa Marekani kila mwaka wana taratibu wao wa kukutana na kuchekeshana. Sasa kwenye mkutano mmoja Rais Clinton alisema hivi, anasema ukiwa rais unakuwa kama msimamizi wa makaburi. Una watu wengi chini yako lakini hakuna anayekusikia hata mmoja. Sawa? Na Rais Bush naye akasema, ukiwa rais wa Marekani bwana, ukiwa rais wa Marekani hapo unakuwa kama huna akili. Sawa? Sababu kuna watu wanakuletea kila siku kitu kinaitwa daily intelligence briefing ambayo inaisha ukishalala inaisha, ya asubuhi inabidi wakupe daily intelligence briefing nyingine. Kwa hiyo mimi ni tuko chini ya dhamana yetu na tumemkabidhi Dr. Samia. Mungu amsimamie, kama ana dhamira njema Mungu amsimamie na atusaidie.
Na mtazamaji wa Global TV, tumezungumza na taasisi ya sayansi ya jamii ambayo tumezungumza nao mambo mengi sana yanayohusiana na swala la bandari, vile vile swala linalohusiana na masuala ya kijamii. Ambaye tumetoka kuzungumza naye anaitwa Bitulo, ambaye yeye ni afisa mahusiano au msemaji wa taasisi ya sayansi ya sociology hapa Tanzania. Tumezungumza mambo mengi sana, kikubwa kama ulivyomsikia na nadhani ameshaelewesha vya kutosha. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Endelea kufuatilia Global TV. Mimi naitwa Idi Mumba.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.